Kitu ya kwanza Mungu kunipea uzima, kitu ya pili mimi mwenyewe kuwa mzima, kitu ya tatu Bruno kuperform yani kama engineer mkuu. Yaani unajua sasa Bruno akienda hata kwa meli, yeye ni captain kitambo. Juu anakuwa captain kila mahali. Na ile kitu ya nne, yani zile win zenye tunapiga kwa hizi magames. Then kitu ya mwisho kabisa ni wale mahaters wetu wenye wanaumia kila mara. Itabidi mmenunua mapainkiller, labda zitawasaidia hii uchungu isikue sana, juu venye naona huku mbele mimi sioni hata timu yenye itatutishia, hata kama Liverpool tutapita nayo. Chelsea tuko na nyinyi after Bournemouth, jiandaeni hapo hivyo, tunapiga tu over 3.5 kakienda mbele.
What has really changed for Manchester United? Juu hii team inacheza na confidence. Though unlike game ya Newcastle, leo tumeona game ya Aston Villa ni kama mmelemea Aston Villa in most departments. The whole of first half ndio bao haikupatikana, lakini mlikuwa mmewasukuma sana. Casemiro, evergreen Casemiro. Huyu Casemiro ongezwa contract.
Okay, Casemiro mimi naweza omba, lakini sasa shida ashatangaza, lakini naweza omba aongezwe, but kuna kitu moja yenye amefanya leo. Unajua ukiona mtu kama Messi, ukikuja mtu kama Cristiano, hao watu mtu akipiga bao ndio mahaters wako hapo nje, lakini hawezi tumia ati juu unagonga kichwa sijui nini nini, vitu kama hizo kwa professional footballer, na wewe ni star, wewe ni mtu mwenye umewin vitu mingi, inafaa una avoid. Juu ukiona hii kitu yenye imefanyika leo hii, Douglas Luiz akiwa hii Aston Villa aliifanya hiyo blunder, alifunga bao akajishake mbele ya Onana, then hiyo kitu ikakuja ikajirudia, bao ikaingia. Same leo Casemiro amefanya hiyo blunder, amefunga, anadunga sijui kichwa, sijui hamna akili, sijui baji nini nini. Then after few minutes ndio tunaenda kupigwa ile attack. Hiyo attack ndio imepeana bao. So ukifunga bao celebrate venye una celebrate, achana nayo, kuja rudi game.